Mtazamaji wa Clan TV, hapa nipo na kaka mkubwa Ras Innocent Nganyagwa. Mara nyingi tunasema waya saiting tapating kitu baada ya kitu. Kuna mengi sana ambayo tungeweza kuyaongea, lakini tunataka tuongee uchache tu ambayo kwenye kikao hiki leo na Waziri Mwakyembe. Umekuwa mdau wa muziki muda mrefu, umekuwa mdau wa sanaa kijumla. Labda pengine tukija katika masuala aliyoyazungumza Mheshimiwa Waziri pale juu ya kuungana kwa hizi kamati mbalimbali kuhusu kuleta wasanii kupata haki zao, labda kwa wewe mtazamo wako unadhani inawezekana pengine, au kwa wewe ambao ni senior kwenye masuala mbalimbali ya kiuchambuzi kama haya, labda unayazungumziaje?
Kwanza ni jambo jema kikao kimefanyika. Na lakini pili, ningependa watazamaji wafahamu kwamba huu ni mchakato wa muda mrefu sana, kwa sababu unahusisha Chama cha Hakimiliki Tanzania COSOTA, ambayo ndio yenye dhamana ya kusimamia masuala ya hakimiliki kwa maana ya miliki bunifu kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 99 iliyopitishwa na Bunge na kuidhinishwa kuwa sheria, ilisainiwa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa akiwa rais wakati huo. Lakini kabla ya hapo, historia kutafuta namna gani hakimiliki ifanye kazi nchini ni ya muda mrefu, cha kwanza. Lakini cha pili, ukizungumza bodi ya filamu, filamu hazikuanza sasa hivi kama watu wanavyofikiria Bongo Movie.
Ndio.
Mwigizaji wa kwanza filamu Tanzania ni Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa, kwa kutumia jina la AKA ya Mwago Mchungu,
Okay.
na alikuwa ni script writer, co-director na vitu vingi kabla baadaye kuja Mbamba. Kwa hiyo ni urudio mpya tu, na ndio maana zamani tulikuwa na Tanzania Film Company, kampuni ya filamu Tanzania, kilipo chuo kikuu cha uandishi wa habari sasa hivi, yale majengo yalikuwa ni ya TFC, Tanzania School of Journalism pale.
Okay.
Lakini ukizungumzia kwa upande wa mwingine, Baraza la Sanaa ndio lenye dhamana kwa mujibu wa sheria ya kusajili watoto wanaofanya kazi za sanaa hapa nchini. Sasa pamekuwa na mtanziko kidogo tunapotaka kufikia maendeleo ya sanaa ambayo yamefikiwa na mataifa mengine, ni kwamba kuna hatua zilichukuliwa ikiwemo kutangaza kwamba sanaa sasa ni rasmi, lakini miundombinu na mifumo ya kinyenzo ilikuwa haijakaa. Kwa sababu hii ni hatua moja hapo, ndio maana mwanzo nikasema ni kituo na ni mchakato. Kwa sababu nje hivi vyombo vitatu, msanii mmoja anasimamiwa na wizara tano
Okay.
kwa kawaida. Sasa hakuna kitu kinachounganisha. Nitakupa mfano, sio mfano, ni uhalisia. Baraza la Sanaa liko chini ya wizara ambayo iko chini ya Mheshimiwa Mwakyembe, Habari, Sanaa, Utamaduni, Vijana, Michezo. Maafisa utamaduni ambao mara nyingi wanatumiwa na BASATA kwa mikoani wako chini ya TAMISEMI.
Ambayo ndani yake kule sasa. Okay.
TAMISEMI ambayo kuna kipindi ilikuwa iko kwa waziri mkuu.
Okay.
TAMISEMI nafikiri unaifahamu, ambayo inahusiana na ile ya Jafo.
Ndio ya Mheshimiwa Jafo.
Maafisa utamaduni wako huko. Mkusanyaji mkuu wa kodi, zikiwemo kodi pia za sanaa, wanakuja na mfumo wa stika TRA, wako chini ya Wizara ya Fedha, Wizara ya Tatu. Chama cha Hakimiliki Copyright Society of Tanzania COSOTA iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara.
Yeah.
Nikikuta mtu anarudufu CD yangu pasina na mkamata na vielelezo na kumpeleka mahakamani, hilo swala liko chini ya polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani
Kwa hiyo kuna mwingiliano wa wizara nyingi sana, ni mchakato wa kujumuisha wizara nyingi sana
zinasimamia jumuisho. Kwa hiyo sasa, lakini kwa haya kwanza, kwa sababu tunataka mambo ya copyright, mtu anaposajili kazi zake BASATA, anaposajili kazi zake COSOTA, lakini anakwenda kuhakiki filamu yake walau yakikaa sehemu moja kunakuwa na urahisi. Lakini pia kwa nini nasema ni mchakato, kuna angalizo, kwa sababu COSOTA iko pale kwa mujibu wa sheria. Ili uitoe hapa kuipeleka upande mwingine, lazima uende ukaamend ile sheria, ukaifanyie mabadiliko kule.
bungeni sasa. Kwa hiyo labda kwa ufupi, labda nini mtazamo wako, nini kifanyike labda?
Kinachofanyika ndio kinachopaswa kufanyika, kwamba baada ya mawazo hayo kupatikana yameletwa kwa wadau. Sasa wadau watakutana na upande wa pili kusema okay, ni zuri lifanyike, lakini kwa kuzingatia 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu ziko athari chanya na ziko athari hasi kutokana na mtakavyoendea huo mfumo na mnapotaka uwe. Kwa sababu haya masuala ya copyright tushaka semina na wakuja wataalamu wengi kutoka nje kimataifa, watu wa WIPO. Kwangu mimi yani sio mambo mageni kuyasikia, kwa sababu kabla ya COSOTA kulikuwa na chama huru cha mambo ya copyright cha wanamuziki kinaitwa Tanzanian Music Copyright Association. Nilikuwa katibu msaidizi na baadaye nikawa katibu. Kwa hiyo nayafahamu kabla COSOTA haijaja. Kwa hiyo sasa michakato hii, na kwa nini unajua inakuwa inafikia mahali inabidi mweke mchakato mweke sawa. Sanaa ina mabadiliko kimfumo. Na nafikiri ni shahidi. Kwa mfano sasa hivi nyimbo unazipata zaidi online. Ile ya kuuza CD unauza kama souvenir, yani mtu abaki nayo kama kumbukumbu.
Sasa imebadilika kwenye mitandao ya kijamii, watu wanauza zaidi mziki, wanatoa nyimbo nzuri kusudi wapate kuitwa kwenye matamasha na kuperform. Namna watu wanavyosukuma promotion za mziki sio kama zamani, kuna tofauti. Kwa sasa kile anapokwenda lazima muwe na mfumo jumuishi ambao utahakikisha mtu anapata tija kutokana na ule mfumo, kwa sababu mifumo iliyoweka wakati ule kwa wakati ule ilikuwa inakidhi, lakini kwa sasa hivi inawezekana haikidhi. Ndio sababu ya kusema tunaza, na ni kitu cha kawaida kwenye mawanda ya sanaa kwamba hata mbele mnaweza mkafanya mabadiliko mengine kwa ajili ya kukidhi wakati, ili watu fulani wapate tija kutokana na jasho kubwa na wanavyochoma akili, ndio ubunifu kuweza kuleta kitu ambacho kinatumiwa na kuburudisha wengine. Mziki ni tiba kama watu hawajui.
Okay, labda neno moja la mwisho kwa wadau pamoja na kuwepo hapa leo, lakini wewe ukiwa mtu ambaye upo kwenye industry ama hii tasnia kwa muda mrefu, labda neno lako labda moja tu la mwisho.
Kwa wasanii wenzangu, vitu kama hivi sio vya kupuuzia. Lazima tufanye kazi kwa mujibu wa taratibu za nchi zilivyowekwa, kwa sababu wewe ukiwa kama ni raia, hata kama ukiwa mgeni hapa unahitaji idhini ya kufanya kazi. Kwa hiyo kusikiliza na kupokea na kutoa mawazo hata kama unapinga ni jambo zuri kuliko ni kufikiri unajua kila kitu wakati bado hujui, kwa sababu hili jambo limefika hapa baada ya tafiti kufanyika za muda mrefu na kupitia michakato na kuletwa. Sasa upande wa sisi tunaotendewa lile tunataka hiki. Kwa hiyo ushiriki wa jambo kama hili ni muhimu, kwa sababu mwaliko ulikuwa ni wa wazi, yeyote angeweza kufika, hakuna mwaliko wa barua. Kwa hiyo kufika na kujua, na itakupa elimu nzuri kichwani mwako kwamba ufanyeje katika kusimamia kazi yako wewe mwenyewe kama wewe.
Bwana, hii ni Clan TV, tunasema endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu mara zote tunapoziweka. Mimi naitwa Kione Hamis Mauruku na huyu hapo ni Ras Innocent Nganyagwa. Bana, tutakuwa naye wakati mwingine hapa kwa ajili ya kujadili masuala ya mapana sana kwenye uwanda mpana sana wa muziki wa reggae Tanzania. Najua mara nyingi nakutana naye sana katika harakati za muziki wa reggae, na isitoshe juzi tu hapa kulifanyika kikao kimoja Mbezi kule sikuhudhuria, lakini kuna mengi sana, siku moja tutakuja tuzungumze juu ya masuala mazima ya muziki wa reggae Tanzania, mwenendo wake, mwelekeo, changamoto zinazoikabili muziki wa reggae. Tutakuja tutaongelea huko. Bwana, nikutakia utazamaji mwema bwana kupitia Clan TV.